Jamani guys, hali imekuwa tete sasa hivi, mabomu yamefika mpaka nchini kwetu Katari. Kwa hiyo Dubai, Oman, mjiandae. Yani hapa natetemeka, nyumba inatikisika kwa mabomu. Yani sijui nieleze kitu gani, yani sijui, yani mpaka Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Yani nyumba inatetemeka kwa milipuko ya mabomu huko nje. Jamani, mjiandae watu wa Oman, mjiandae watu wa Dubai, muda wowote, wakati wowote kinanuka. Yaani jamani nyie, hapana kwa kweli. Yaani isikieni tu kwa wenzenu. Jamani, nyumba inatetemeka, ni jamani, milipuko mikubwa, yani kiasi kwamba yani Mwenyezi Mungu naomba tulinde.
Ndiyo shoga yangu, ni Katari. Mungu wanangu mie, hela hizi zinatufanya tunakutana na mambo ya mengi. Oh, tuombeeni. Na ndege zinaambiwa haziruhusiwi kuruka. Kitu gani sasa tunafanya? Ni kumwomba Mungu tu atusimamie.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi. Kuna taarifa ningependa kuifikisha kwa ndugu zetu ambao kwamba mko hapa kwenye grupu. Kama kuna mtu na ndugu yake ambaye kwamba yuko Qatar au akimjulia hali katika kipindi hichi. Wairani wametupa mabomu kutupia kambi za kijeshi za Waamerika ambazo kwamba ziko Qatar. Wametupia mabomu watu wa Iraki baada ya kwamba wao walipigwa na Waamerika. Sasa Irani wakataka kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi hawa ndo wakaamua wapige kambi za kijeshi ambazo kwamba ziko Katari. Katari pale kuna kambi za wanajeshi wa Amerika, wakaanza kutupa mabomu kama mnavyoona kwenye hiyo picha hapo. Na kama hali ndo ni kama hizo mnazoziona, mabomu mengine yanadenguliwa kwa juu, lakini hali ndo ni kama hivyo. Wametupia mabomu watu wa Irani, wametupia kambi ya kijeshi ambayo kwamba ipo Qatar. Kuna ndugu yako yoyote ambaye kwamba yuko zako Qatar, basi mjulie hali, ujue yuko katika hali vipi, kwa sababu sisi ni wasafiri na wasafiri ndio ni kama ni hivyo. So Qatar hali ndo ni kama hivyo, hali ni tete. Kipindi hichi ni kipindi kigumu, tuombeni Mwenyezi Mungu turudi kwetu kwenye na amani. Kuna shida kweli, lakini kwetu vita si vizuri ndugu zanguni. Tuombeni amani, lakini hali ni kama hivyo. Hii ni message nimetumiwa kutoka kujulia hali mwanangu. Kama mnavyosema mjomba ni mama, basi tumbo la mama likatushika tukajulia watoto wetu huko. Jamani, ambaye kwamba ana ndugu, ana rafiki ambaye kwamba yuko Katari, basi amjulie hali. Mungu abariki.
Uwi kudadeki vitu live jamani, tuombeeni Mungu. Mambo yamechacha, mambo yamechacha. Dudu. Subhanallah. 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 We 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 we, mambo kumekucha. Subhanallah. We. Guy.
Kumeharibika, kumeharibika. Watu wa Qatar. Naam. Nyinyi kama hujawahi ona bosi wako akilia, niulizeni, niulizeni. Wafanyikazi wajui waende wakimbie wapi, wajifiche wapi. Nyumba imetingika. For now what we need is just prayers. Kama unajua una mtu wako ako Gulf, ako wapi, mtuombee sana. Naona mtuombee tena sana sana sana. In case of anything happens, that is, we will say it's God will. Hakuna mwenye anajua kesho. Qatar kumeharibika.